Tunahitaji, kuna mambo mengi sana na tunazihitaji familia zetu tuweze kukaa kwenye mstari ulio sawa.
Kwanza jana mnapongezwa kwa ile mada ya nyumba za kupanga.
Mhm.
Mm.
Jana ile mada ilienda.
Asante, tunawashukuru wote ambao waliungana na sisi kuweza kutupongeza. Tunashukuru sana sana sana. Lakini leo pia tunaenda zetu kwenye masuala ya malezi yetu, watoto wetu hivi sasa. Jamani, wazazi tumekuwa unasema tumekuwa wapi?
Wazazi wa kidijitali
Bize.
Wazazi wa kidijitali.
umekuwa bize.
Wa kidigitali.
Waki mjini mjini.
Watu wako bize, sijui bize wapi hiyo, watu wako bize, watu wako yani, kila mmoja sasa hivi pirika zake amezihamishia kwenye masuala ya simu.
Mm.
Maanake tuzungumze tu ukweli, sasa hivi simu wanakwambia ime take over, yani kila kitu sasa hivi mtu yuko kwenye simu.
Mm.
Ina mambo mengi.
Sasa
Na unamkuta mtu sometimes anacheka peke yake. Wewe unamkuta katulia pale.
Eh, kweli mpaka unauliza huyu vipi?
Mtu anacheka peke yake. Na kuna mtu sasa hivi kwenye simu hataki kazi zile za kushughulishwa.
Mm.
Wengi wanapenda kazi zile za kukaa, umekwenda nani fulani umemaliza, basi yupo tayari anaendelea.
Aendelea na simu.
Ndio.
Sasa leo tunaizungumzia simu kwenye malezi yetu.
Lakini hatachi. Simu yenyewe hii hatachi.
Mm. Ndo
Sio
Ndio.
asilimia kubwa, asilimia
kiswaswadu.
Kiswaswadu
kubwa ndo
Simu ambazo za
hakipotezi muda.
Hizo
sayansi na teknolojia.
za kisasa hizi,
Okay.
Mm.
simu za kisasa.
Wazee wetu wengi wanakuambia za kupangusa.
Mm.
Za mtelezo wengine pia ule mtelezo, pangusa, mtelezo, kufuta.
Daga tonge mtelezo kwa watoto.
Jamani, sasa hivi wengi tunatumia simu, si wazee, si watoto, si vijana. Yani sasa hivi mpaka mzee sasa hivi naye anapangusa. Wazee pia nao wanapangusa sasa hivi, si mwanamke si mwanamme.
Mm.
Kwa hiyo tunasahau kwenye watoto wetu. Simu tunajua kuna mambo mengi na tumeshazungumza mengi. Juzi tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na watu ambao tunakaa pamoja, yaani watu wawili tu, lakini mwenzako anazungumza mpaka kwenye kikao unatoa maamuzi, kumbe ukusikia chochote.
Mm. Ndio.
Tulilizungumza, lakini leo tunaenda zetu kwenye masuala ya malezi yetu kwa watoto, sio kuwaachia simu, namna mtoto anavyokuhitaji baba mama, lakini wewe unahitaji kilichomo ndani ya simu. Huna haja ya mtoto, huna haja ya yani familia kiukweli, wale watoto huna habari nao.
Mm.
Ndio maana mapenzi yamehamia kwenye simu.
Mapenzi yote yamehamia kwenye simu sasa hivi.
Sasa hivi watoto utasikia wanalia mpaka unajiuliza mama yuko wapi? Humu ndani hamna mtu. Ukimkuta mama amejisahau, yupo pale pale mwenyewe, anaingia huko anaperuzi namna hiyo.
Kumbe yupo pale pale kama hamsikii. Mm.
Kwa hiyo jamani, leo tunachozungumzia malezi ya watoto wetu yameshuka, watoto tunawaachia ovyo, wanateseka, na hasa wale wadogo ambao wanahitaji sana uwepo wa baba, uwepo wa mama, yani ule udadisi, mama kuna hiki, mama hiki, mama mama, wewe hupo tena.
Anasapuka kwa mama. Mm. Haupo, nenda utimuliwe.
Baba tena ndo nakwambia, ndo akiingia ndani ndo siseme shughuli,
Asisogelewe.
Mm.
asisogelewe kabisa.
Na akisogelea, nenda kwa mama yako huko, yeye ana simu.
Na mama na yeye yuko bize, mtoto anabakia kati, amekaa, aende wapi hajui, anabakia kilio tu, mtihani kweli kweli.
Mm.
Nazungumzia kuhusu baadhi ya wazazi wanavyotumia sana simu kuliko kushughulikia watoto wao. Baadhi ya wazazi wengi sana wanapuuzia watoto, yani wanakuwa hawamshughulikii vile inavyotakiwa. Yani wao muda wote ni wapo wapo wao na simu, hawashughulikii mtoto. Na baadhi ya wazazi wengi sana katika ushughulikiaji wa watoto wao hawaweki kwamba muda fulani wa kitu fulani wala hicho wa kitu fulani. Yani wao muda wote wapo na simu zao. Mtu unakaa pampers mtoto lishajaa mpaka linaanza kumuwasha, we huna habari, unaenda unachezea simu. Tupoze. Muda mwingine mtoto analia, mzazi hana muda, anachezea tu simu. Atamsikia atanyamaza huyo, atanyamaza. Sivyo jamani, tupunguze wazazi. Yani muda wote wao wapo na simu zao. Kwanza kushughulikia watoto hawawezi. Yani ni wazee ambao tayari wana watoto, lakini kumshikilia yule mtoto hawezi. Yeye muda wote yupo katika social media. Ukimkuta katoka huku kaingia huku, usiwe sana muda wote upo na simu. Ukitoka TikTok uingie huku uingie huku, kuperuzi kila pembe. Mtoto muhimu ashughulikiwe, tuachane na simu kwanza, kila kitu kina muda wake.
Tumeisoma hiyo.
Hatari.
Kwa kweli tena sio ndogo.
Mm.
Hatari kubwa.
Na kwanza nikupeni pole hususan kina mama baadhi yenu.
Mm. Mm.
Hili jambo bwana nyeti na linakera pia baadhi ya majirani wengine. Unaelewa eh?
Ndio.
Mpaka wakati mwingine unamkuta jirani ndo anakuambia wewe, mama huyo mtoto ni wako?
Mm. Mm.
Huyo mtoto hivyo anavyopiga kelele, yani huna mbinu ya kusema kwamba huyu mtoto anaumia, au unavyoona kwamba yule wakati mwingine anavyopiga zile kelele analia, unaona labda pengine ndo uzima wake.
Mm.
Na masuala haya mara nyingi sana yanatokezea masuala mida ya
Mm.
Mm.
alfajiri, alfajiri, jioni, umeelewa? Mtoto kuwa naye katika mazingira ambayo hakumjua kwa nini huyu mtoto analia sana.
Mm.
Watoto wakati mwingine vile vile hawashibi.
Mm.
Kwa sababu ya ubize kwenye simu.
Umenifahamu eh? Wewe
Mm.
Ndiyo.
mama kila wakati upo kwenye simu. Asubuhi pengine umetoka umeenda kazini, umerudi mtoto ana hamu na wewe.
Mm.
Mtoto huna muda naye.
Mm.
Mtoto wakati mwingine unakuta mtoto anapolia kuna vitu anavihitaji katika upande wa mnyamazishe, nyamaza
Mm. Mm.
Eh, ndiyo.
mwanangu, pole, hivi na hivi, mtoto ananyamaza.
Mm.
Eh?
Na
Lakini
Tuseme kwamba kikubwa kwamba wewe umejua kuzaa tu, kulea
mm.
kulea
no.
Kulea tena unawaachia watu huko.
Eh?
Na tunaambiwa kwamba yule mama ndio daktari wa mwanzo wa kuweza kumjua mtoto wake ana
Umeelewa sijui?
Ana
shida gani.
anasumbuliwa na kitu
tatizo gani?
Unakuja kukaa wakati mwingine unakuja
gani?
Tena amepewa hiyo daraja kubwa.
kumkuta mtoto ana homa,
Mm.
Mm.
unasema mwanangu karogwa, mwanangu hichi kilio.
Mm.
Kuna wakati mwingine mtoto chakulia sawa,
Mm.
Mm.
chakulia analia, unajua ile analia, lakini kuna
Mm.
Cha kawaida.
kilio unajua kabisa huyu mtoto kama hana njaa, huyu mtoto anahitaji faraja.
Mm.
Na asilimia kubwa sisi ndo tunajua.
Umezungumza hapo baba au
Mm.
Mm.
nekani pengine anatoka asubuhi anarudi saa 6 usiku,
Mm. Ndio.
Ndiyo.
na wewe pengine umetoka asubuhi umerudi kazini saa 9 usiku jioni
Mm.
Mm.
au saa 12. Mfikirie huyu mtoto ana upendo gani kwa mama, lakini pia kuna vitu vingapi mchana amepitia navyo.
Mm.
Ndiyo.
Na ukiangalia katika lika ambayo tunaizungumzia hapa, watoto wachanga wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka miaka
Mm.
Mm.
4, 5, kidogo hapa kidogo, mtoto anahitaji, yani analia tu bure bure.
Mm. Anakuhitaji mama, anakuhitaji baba.
Umeelewa? Chukua upendo.
Mm.
We mtoto mchanga Adija, unamjua mtoto mchanga au mtoto ule wa kutambaa, anatambaa anakuja kabisa.
Mm. Anakuhitaji.
Unabaki wewe sasa, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Au
Nyamaza, mchukue, mbembeleze.
Sasa nyamaza wewe. Nyamaza wewe upo kwenye nyamaza.
au umesikia father
Mm.
Naye huyu lipo kama babake.
tena kwani baba yake
CHAPUO.
Hatari.
linalia hivi.
Mwisho
Mm.
Sasa mtoto anakufahamu, mtoto mdogo unamwambia nyamaza, anakufahamu kweli.
inamalizia hivyo.
Au tena wengine ndio hao wenye dada huko nyumbani.
Mm.
Mtoto anakuja ndio kwanza anakuona, anakuhitaji, yani ameshakaa muda mrefu sana na yule dada nyumbani.
Ndadada kabisa.
Au yuko nyumbani yupo mtu ambaye labda jamaa zako. Ule muda sasa anakuhitaji. Njoo mchukue.
Njoo mchukue.
Njoo mchukue, hebu mchukue.
Hebu mchukue.
Ah, sio zitafrani mie.
Tafrani sitaki.
Huko huko huko.
Lakini upo hapa, uko bize na
Nimechoka.
Tafrani za kwenye simu unazitaka.
simu. Wakati muda ule yule mtoto mimi kutwa nimeshakaa na huyu dada. Sasa hivi ninakuhitaji mzazi wangu, anakuja ndio unapomwambia dada, haya haya mchukue nendeni nje.
Mm. Anakuhitaji. Ndiyo.
Nje kamrandishe.
Kamrandishe mpeleke dukani.
Kwanza unaambiwa
Akamrandishe wapi ye bidhaa?
mzazi lazima utenge muda kwa ajili ya mtoto wako.
Na
Yaani hata kama uko bize vipi, yule mtoto anahitaji faraja kutoka kwako. We nenda rudi, lakini mwisho wa siku japo ile robo saa ukae ucheze na mwana.
Mm. Na ubize wetu kwani tunatafuta nini? Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yao.
Tunatafuta kwa ajili ya watoto, ushafahamu?
Kwa ajili ya watoto.
nani
Sasa hivi mtoto
Mm.
Amina mchezo,
habimbwi.
Mm.
Mm.
unakuta wakati mwingine wale watoto kama ndo wewe umechelewa kuamka, sometimes kama ndo wanakuamsha. Ile
Mm.
Mm.
alfajiri kitoto kinatolewa nje, kinarembewa nje huko mbwa. Mama mtu anashika fagio, mtoto analia tu, nyamaza, mtu anafika.
Ndiyo.
Sasa wewe mwenzangu na mimi kama ulikuwa hujatega simu alarm, unaamka sasa kwa ajili ya zile kelele za wale
Eh. Kelele za
Za
watoto.
watoto.
Mm.
Yaani Amina, ukimuuliza mzazi,
Yani kusema kweli, yani inaudhi na inastahili kwamba tubadilike jamani.
sana.
Ukimuuliza mzazi lini mwanao umembimba, kubimbwa raha vo.
Watoto hata hawajui.
Lakini sasa hivi vile vijimbo vya kubimbwa watu hawavijui.
Kwanza watoto wenyewe.
Hawana muda.
Hawana muda wa kusema ile kumbimba mtoto ile haipo.
Nani? Kuna mtu anaweza kuimba huo wimbo wa kumbimba mtoto?
Mm.
Oh, nyamaza
Hamna sasa hivi.
Oh, usilie usilie, utaniliza na
mtoto. Eh?
Utaniliza na mie.
mie. Hayapo hayo mambo, hayapo kabisa.
Hamna. Hata ile kumrusha mtoto akafurahi
Hamna.
Akambimba bimba, hayapo kabisa.
hamna.
Mzazi wa sasa hivi hayajui hayo mambo.
Lakini yote na yote tunakaa tunasema watoto wetu hawakui kiafya.
Mm.
Kumbe ile tatizo la kuto kukaa nao kikaribu kwenye miili yetu, tunawafanya watoto pia kukosa afya iliyokuwa bora.
Thank you.
Ha?
Kabisa.
Safi.
Unakosa afya, mtoto kinakuwa hakina afya. Licha ya kuwa unamlisha vizuri, lakini unaambiwa unatakiwa muda mzazi mtoto hasa huyu wa miaka 2 3 anatakiwa apate muda na mzazi wake, Apate kucheza, apate kufurahi, na utagundua mengi ukikaa na mtoto wako Utapata
Apate joto la mama.
Mm.
kugundua mengi ukikaa na yule mtoto wako
Kitoto nakikuta kimevaa tu, kimejaa tumbo tu, unasema huyu mtoto anakula sana.
Kwani huyu mtoto ana tatizo gani?
Unampa kula tu.
Huyu mtoto ana tatizo gani?
Kumbe tumbo lishambana, kinamtapia kina
Wewe ukiona
Na hapo
mnusuru mtapia mlo.
ukimwona mzazi ananyonyesha mtoto, basi mkono mmoja upo katika nyonyo lake, mkono mmoja upo katika simu. Yaani hanyonyeshi vile, hakamati vile ambavyo inavyostahiki kabisa.
vile inavyotakiwa
Yaani watu wako bize,
na wakati, na ndio maana watoto unakuta wanapaliwa na yale maziwa, we hata habari huna, kitoto
kabisa.
huna
kinakohoa, ah, ndio ushashiba, njoo mchukue. Kumbe wazee umemharibu
Hamna,
Mapenzi hamna.
mtoto.
hajapata chochote
Tunaelekea wapi jamani? Simu hizi
Mtihani.
tena, vitoto vinadhoofika, dhoofu hali vitoto vinakuwa.
zitatupa shida. Mimi nadhani tukawasikilize mwenyekiti, tuwape muda wa leo wa kutosha.
Simu tunajitia shida wenyewe. Tunajitia shida wenyewe kwenye hizi simu, kwa sababu simu unavyotaka zinataka.
kabisa.
Upo fadha,
Na simu sisi ndo tunazozipeleka.
Ukiweka haikufati.
ukiweka haikufati hiyo.
Haikwambii labda simu mbovu hiyo, unabonyeza huku inaenda huku, lakini simu nzima sisi ndo tunavyozipeleka.
Simu nzima unavyoitaka inataka. Na mimi nakwambia kuna watu wamejaliwa kila leo kuleta vituko kwenye simu ili uwe bize na wao.
Mm. Lakini tujiangalieni jamani, tuwekeni muda.
Watoto wetu tunawakosesha muda mzuri, na wengine ndio kama hivyo amezungumzia, kuna hao wanaovikwa Pampers sasa.
Ngoja tuwakumbushe tuwakumbushe kwenye simu.
Eh, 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 eh.
Hatari. Wakumbushe baba.
Jamani, mkipiga simu tunaomba hala hala, kama unatizama televisheni au unatizama TV, kwa neno letu lile la kimjini TV, jitahidi kuwa na remote yako standby.
Mm.
Toba we.
Umeipata tu hii laini njwe, umeelewa? Bonyeza alama ya kunyuti. Lakini kama unasikiliza radio, tunakuomba kaa mbali na radio au punguza sauti ya hiyo radio ili tukusikie vizuri.
Ili tuelewane.
Tuna huo mchango tunauhitaji siku kwa siku, tunatoa zawadi, unaikosa zawadi kwenye chapua.
Hivi hivi.
Mm.
Umeelewa? Mimi na mchezo jana hapa nimempiga 15, ana hela huyo.
Yaani
Eh?
Ya kutoa zawadi.
amenipiga mie?
Tumeelewa.
Amekupiga au umempiga weye?
Ah, acha basi asinikumbushe machungu.
Huyu ana matatizo ya kusahau huyu.
Hello. Hello.
Halo.
Habari yako?
Tuzidi hapo.
Ndio hapa hapa.
TVZ.
Ndio umeipata hiyo ZBC.
Umepata ZBC, PBZ ya mle.
Halo.
Tunakusikia mama.
Hello.
Nzuri tu, salama.
Salama.
Salama kwema.
Karibu.
Ndio sisi ZBC Chapuo.
Chapuo.
Kwa hiyo habari hiyo ipo.
Mm.
Nani jina mama?
Kwa hiyo habari hiyo ipo.
Nani mwenzetu uko wapi?
Utamkuta mtu ananyonyesha, utamkuta mtu anapika, utamkuta mtu
Asante.
Mtume hapa, Tume Yusuf niko Kineni,
Sasa punguza Time.
ananyonyesha. Akisha kunyonyesha huku ananyonyesha, huku ana mtoto, huku anapika. Sasa mtoto bana anaungua.
Mm.
Na oh.
Haya, asante Datime.
Asante sana. Unajua changamoto ya dada yetu Time ni ile ambayo tumeanza kuizungumza awali.
Mm. Mwanzo eh.
Time anakuja kuniitikia mimi wakati mimi nimeshaondoka kwenye huo kuita.
Mm.
Time anaitikia waalaikum salam, mimi nipo namuuliza jambo jingine kwa sababu hakupunguza sauti ya television.
Na tuambie ngoja niwape elimu ya kisayansi.
Mm.
Toa elimu mwanasayansi mwenzetu.
Unavyotuona tunavyozungumza hapa na tunavyopokea simu na unavyosikiliza kwenye TV kuna mpishano kidogo, na ndio maana
Mm.
Kabisa.
tunataka kukwambia. Kwa hiyo kikisema kama tukujisikilize kwenye simu alafu ujisikilize kwenye TV kuna gepu, kwa hiyo unakuwa hutupati.
Hivi vitu vimetengenezwa jamani. Tena kubwa.
Umenielewa?
Tutakosana.
Tutakosana. Kwa hiyo tunakuomba sana, hala hala, nyuti sauti ya televisheni au kaa mbali
Au kaa mbali. Unapopiga simu, hiyo simu, ngoja tukuambie, hiyo simu hiyo unayopigia hiyo ndio ambayo unatakiwa uzungumze na sisi, sio TV wala radio.
basi.
Hiyo simu, simu yako, sauti ambayo utaisikia kwenye simu yako ndio ambayo unatakiwa uzungumze na sisi.
Washafahamu tuweze, nishawaona wanafahamu sasa.
Haya, tayari tunaenda zetu, huyo hapa. Datime natamani hata arudi maskini. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Naitwa Fatima
Haya, Fatuma kutokea wapi?
kutokea Mtele.
Karibu.
Mimi
Fatma, kaa mbali na watoto pamoja na television.
Toa sauti kidogo.
Fatma. Aya, Fatma tupigie baadaye. Kaa mbali na watoto, kaa mbali na television ama radio.
Television.
Tunahitaji michango yenu jamani, tuielewe vizuri. Hili jambo tunahitaji kujenga. Kwa hiyo tunahitaji tuelewane vizuri kabisa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Swaiba wake DJ Father hapa ndani ya mlima Uluguru Morogoro.
Asante sana Baba J.
Baba J Family hapa.
Karibu, karibu sana Swaiba wake na DJ Father leo amekutilia kitu pale.
Naona.
Karibu sana.
Kiukweli kwa sasa simu zimepola kabisa kabisa malezi ya watoto.
Ndio.
Kina mama hususani kina mama kwenye malezi ya watoto imekuwa ni changamoto. Simu sasa hivi inalelewa ndo kama mtoto anaachwa.
Ndio.
Utakuta mzazi mwingine anaweza akawa anamlea mtoto au anamnyonyesha kama alivyosema dada aliyopita simu yake iliyokata. Anaweza akamnyonyesha, unakuta anamwachia tu nyonyo mtoto, mtoto nyonyo linambana, yeye anahangaika na mambo ya kuchati.
Ndio.
Unaona anatabasamu, anafurahi, anacheka, mtoto analia, afurahii nyonyo. Matokeo yake mtu anaweza mtoto analia, anaweza kukwambia kwamba analia tu naye huyu mkorofi, kumbe nyonyo limembana, enjoy na ile nyonyo ya nani.
Ndio.
Sasa hii inakuwa ni changamoto sana. Turudi kwenye uhalisia wa malezi, tuwalee watoto katika misingi ile ambayo inahitajika kama sisi tulivyolelewa.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini kinyume na hapo tutakuwa tunawapa tabu watoto, malezi yanakuwa yanashuka mashuleni huko wanakuwa wanafeli, mitaani ndio inakuwa tunasema watoto mitaani wengi na mambo mengine.
Swadakta. Ni kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo turudi kwenye misingi ya malezi tu, ni hilo tu.
Asante sana.
Asante.
Tupo pamoja sana bwana, nawapenda mno,
Asante sana, na sisi tunakupenda pia.
Baba J kutoka Morogoro pale.
pamoja sana.
Aya, asante Baba J Family. Swaiba wake na DJ Father.
Fine. Sana.
Mm.
Hata na wewe nitakuambukiza furaha wewe Swaiba.
Hello. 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 Hello.
Halo,
Habari yako?
tunamshukuru Mungu.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Unapiga simu kutoka Tanga,
Haya, kutokea Tanga, karibu. Ni nani?
unaongea na Saidi kutoka pande za Tanga.
Haya, Saidi karibu, lakini punguza kidogo sauti ya television tunaisikia, ama kaa mbali kidogo hivi tuzungumze.
Karibu Side, karibu Side.
Side. Saidi.
Naam.
Haya, karibu.
Hapo tunakupata hapo. Karibu.
Unaweza ukamwona mwanamke anataka
Saidi. Jamani, Side umeondoka.
Anaitwa Saidi, sio Side.
Haya. Kwani wewe si umesema Side hapa jamani? Haya, Saidi. Saidi umeondoka, piga tena Saidi kutokea Tanga. Hello. Waalaikum salam. Punguza ndugu yangu, punguza, punguza. Punguza kabla hatujaondoka. Hello.
Kapunguza kaondoka.
Ameona aondoke jamani. Unaona shida hata kwake anaipata. Hello.
Halo,
Habari yako?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi? Hello.
Itakuwa kuna shida kidogo. Samahani, hebu linyanyue hilo konge kwanza kwacha, afulieke tena. Umesikia Damina?
Konge hilo.
Hilo konge hilo.
Asante, ameitwa dada leo.
Damina.
Chapuo.
Chapuo.
We Damina we.
Mtaota Damina wake.
Damina wake.
Tena.
Lakini si ndio.
Au unataka nikuiteje?
Hivyo hivyo imeenda hiyo.
Hello. Shaisha hiyo. Hello. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Hali nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi niko Lindi, napiga simu kutoka Lindi.
Haya, karibu sana kutokea Lindi, tunakupata vizuri sana.
Safi sana. Tunakupata vizuri.
Karibu.
Halo.
Hello.
Tunakusikia.
Jamani, ndugu yangu Walindi.
Kuna matatizo gani hapa?
Nini shida? Hello.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Natokea pale Mama Ajmal kutoka pale.
Haya, Mama Ajmal wa pale, karibu.
Haya, mchango wangu mie anayozungumzwa ni kweli, kwa sababu kuna kina mama wanapika, mtu anapika ile anapika jikoni, anaunguza kwa bizi ya simu. Mtoto hanyonyeshi akashiba kwa sababu ya simu.
Ndio.
Kwa hiyo nawaasa kina mama wenzangu, hayo mambo tuyache, tutenge muda maalum wa kushughulikia simu na pia tutenge muda maalum wa kushughulikia watoto wetu.
Swadakta. Asante.
Haya, huo ndio mchango wangu. Haya, asante.
Asante. Mchango umeenda, ni mchango mzuri kabisa. Simu muhimu, lakini tutafute muda wa kwamba hii simu tunaweza tukafanya mambo yetu, lakini na familia yetu, watoto wetu, jamani, nao ni muhimu mno.
Kabisa.
Lazima tujali muda wao. Hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Bi Mama Nasiri hapo kutoka Mwembe Majogoo.
Haya, Bi Nasir, Mama Nasir, karibu.
Asante. Mimi kama nataka nichangie kuhusu hao masuala haya ya watoto wa Pampers. Ni sawa sana mada ndio ichangia siku ile kuhusu masuala ya simu. Kwamba sisi wanawake tukishikilia simu tunashikilia kweli. Na hili swala la malezi kuhusu watoto, kuhusu Pampers, kuhusu nini, sio la mama tu peke yake. Hata na baba naye akishamwona mtoto analialia kama yuko pembeni, naye ana haki ya kumsaidia huyu mtoto. Unaona? Sio lazima awe mfanyakazi au awepo mama. Hiyo haitakiwi kwenye masuala ya malezi, ni swala la familia wote nyumbani, iwe mama iwe mtoto iwe nani. Lakini kwa upande mwingine, kwenye masuala ya kushikilia simu watu tunazidisha, tunasahau hata malezi ya watoto. Huo ni mchango wangu mimi Mama Nasir.
Asante sana Mama Nasir kwenye hilo la simu ndilo ambalo tunazungumzia. Umemalizia vizuri kabisa. Kwenye swala hili la ulezi tumesema wote, baba anahusika mama anahusika, kwa sababu mtoto anamwahitaji baba na mama.
Ndio. Na mama anahusika.
Lakini kuna wakati
Anahitaji mapenzi yote.
Ana
mwingine kama ile asubuhi asubuhi ile muhimu sana mtoto kuwa na mama karibu, kwa sababu lile joto la asubuhi mtoto anatakiwa awe na mama, hususan mwaka mmoja, miaka miwili.
Sasa hatu
Baba ndiyo, lakini sasa tena ndo mtoto baba sasa tena mapempasi akamkoshe.
Sikiza fadha, yani hapa hakuna kujitetea hivyo. Yani tunazungumzia kwamba
Tena la hapa na ubaguzi.
Bahati mbaya.
uhitaji wa mtoto, yani iwe muda wowote.
Sio sana. Yaani kuna vitu sometimes hasa sio tena, unajua mama kazungumza, lakini kuna vitu hasa mama ndo vinamgusa.
Vinawagusa nyote.
Mbona mnakuwa kaidi sasa?
Sijui fadha, hebu tusikilize. Yani hili swala, hebu subiri.
Mbona mnakuwa kaidi? Yaani hata kielimu mtoto asubuhi anatakiwa na karibu sana na mama.
Hali shashikilia basi. Maana mimi nataka nikueleweshe vizuri kwamba ule muda ambao wewe unaupata, ule muda ambao baba upo sasa
Pokea simu. Unaangumia jioni jioni.
Ndio ukae na mwanao huo muda jioni.
ndio huo, na ndio maana kwamba
Mtoto anahitaji pia kukaa na baba yake.
yani sikilize, nyinyi kina baba tunakubali watafutaji, na ndio maana muda
Kuna wakati mwingine mtu mnafanya makusudi kabisa, unamkuta mtoto tayari kashajinyea, alafu tena unamwambia baba mtu, hebu msafishe huyo.
majiti.
Ndio. Kwani vibaya? Shida iko wapi?
Father, hili suala hatutaki mtu ajitetee, iwe mama iwe baba. Tunachozungumza muda ume Ngoja nipokee simu.
Sababu mimi nishatoka kutafuta, nimechoka.
Huyo bwana. Hello. Hello, habari yako? Punguza sauti.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Allen Fadhil kutoka Mpendae Glorious.
Aya, karibu sana.
Haya, mimi kwanza napenda kutoa ulezi haupo kwa mama peke yake, tuelewe hilo.
Ndio.
Ndio.
Ulezi uko kwa baba na mama, hata kama ikiwa baba atakuwa hana muda kwa wakati ule, lakini unakuta baba wengine hata wamkute mtoto yuko nje kajaa matope, basi yeye kumnyanyua anaona kinyanya mtoto wake mwenyewe.
Ndio. Kabisa. Na.
Unifahamu eh? Na hii hasa sasa hivi kina baba wengi, ukweli sasa tuambizane, mama anashika simu, lakini mama ana majukumu mengi nyumbani, amfulie baba, Ampikie baba, ampikie mtoto. Unakuta baba kakaa na kitonga, na hivi vitonga sasa hivi vimeingia, ukweli vinatupoteza sana. Ni vizuri, lakini vinatupoteza. Maana yake mtu ana muda wa akiweka MB kwa pesa vinamaliza, lakini akiwa na kitonga, hata ile kumtizama mtoto, mtoto anaweza hata akiingia kwenye ndoo, basi baba hana habari. Kwa hiyo hii malezi hayapo kwa mama tu, tuelewe malezi yapo kwa baba na mama. Mama ana haki, baba ana haki, kwa sababu tukiangalia sasa hivi mamama ndio tunaohangaika, ukweli tuambizane.
Ndiyo.
Ukienda masokoni, kina mama ndio wanahangaika, wanalisha watoto, wanalipia kodi za nyumba, kila kitu, na kuvisha watoto tunavisha sisi wenyewe. Mababa wapo tu kama pambo, ukweli tuambizane. Allen Fadhili kutoka Mpendae Loya.
Asante sana, ujumbe umeenda.
Sasa hivi karibu itakuwa mada ya mabishano.
No, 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 no.
Tunazungumzia yani watoto kuachwa kulialia.
Ngoja. Subiri. Unajua kwa nini imekuja hivi? Kwa ule ukaidi wako uliokuwa unazungumza. Na ndio maana nilikuwa namrejesha. Namwambia hii mada leo sio, yani hakuna nafasi ya mtu kujitetea. Usiumeelewa?
Tunajua wote malezi.
Sote kushirikiana kwa pamoja.
Yes.
Kumwacha mtoto kulia muda mrefu.
Na ndio maana alikuwa anajitetea kwamba sijui sisi tuko busy, sijui maana yake asubuhi lazima mama. Hapana, nimekwambia hivi. Muda utakao upata, baba tunajua uko busy, mama na yeye uko busy, lakini ule muda kwamba wewe umemuona yule mtoto anakuhitaji, tumia hiyo fursa kwamba mimi sasa hivi nikae na mtoto wangu.
Nimekuelewa. Sawa, mimi nimeshakuelewa.
Sasa umeelewa eh? Na ndio maana unataka kuwaleta watu, huyu huku aseme hivi, huyu huku aseme hivi. Hili halina mtu wa kujitetea. Hii ngoma yetu sote.
Tunakwenda mtoto analia. Tufenyeje?
Umeona eh? Mtoto anakuhitaji baba. Ufanyeje?
Tufenyeje? Uache simu.
Mtoto anakuhitaji mama. Upo na simu kweli, mtoto muache uhangaikie na simu?
Hapo sasa nimekufahamu.
Umenielewa eh? Hata hiyo asubuhi unasema mtoto anamhitaji mama, hata asubuhi mtoto anamhitaji baba.
Hata na wewe baba pia unahusika.
Eh?
Na wewe baba pia mtoto analia asubuhi pia unaweza kumchukua kwenda kukaa naye.
Umeona? Tena asubuhi ni muhimu, asubuhi ni muda wenu wa baba, kwa sababu mnaenda kazini kama saa mbili mbili hivi. Kwa hiyo asubuhi mama anakutayarishia chai, mchukue mtoto, mshughulikie,
We mchukue mtoto
Upo naye ukumbini pale,
anyamaze.
tena, si
oh, usilie
Umeona?
anyamaze vo, umshughulikie,
Tena
usilie, utaniliza na
umkogeshe,
kabisa umo umo.
mie, kitunguu na ubani,
machozi yako yaweke
Sijui.
nyoka kalala
hivyo,
Umeona sasa?
njiani, tumkanyage
Vitu vipo
Vitu sivyo
kichwani,
hapo hapo,
atakung'ata, lakini
tuachie wenda kuni
umo umo.
vitu hivyo.
na wenda oki. Mtoto ananyamaza.
kabisa.
Lakini imalize.
Imalizie, wewe unajua.
Lakini leo uko bize.
Mtoto wangu mzuri.
Chukua mwanao bwana. Chukua mwanao. Mtu anakusafishia nyumba. Chukua mwanao, upo, chukua mwanao. Hi. Kwani mwanao
Na afu hiyo kubeba yenyewe sasa.
Kama umemtuma
Habebi vizuri, anakamatwa tu hivi.
anakamatwa.
Mara kamatwa kichwa.
Chukua mwanao. Kwanza utakeshaji nyie, hebu chukua mwanao. Jamani, mtoto wetu sote leo unasema chukua mwanao.
Inakuwa mwanao. Watu wengine wanaambia sio mwanao, sio mwanao mwetu.
Alafu linapotokezea jambo zuri utasikia anajipiga kifua, mimi ndo baba. Mbona unasema chukua mwanao?
Kitoto kinakamatwa mkono mmoja kinapelekwa jikoni. Acha yenyewe. Yaloa.
kutizamwa hatizamwi,
Huku amekamata simu, huku amekamata mtoto.
Yaani mtoto anatakiwa akiwa safi tu basi.
Bas.
Kikinukia kitoto nakwambia kinapendwa.
Enye baba.
Akifanana naye tena ndo umeona yupo maskani ile.
Simu hataki hapo.
Baba lao.
Hello.
Halo.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Nani mwenzetu uko wapi?
Eh?
Nani mwenzetu uko wapi?
Niko Mwanza.
anajisubiria kwenye televisheni.
Haya, karibu sana.
Niko Mwanza.
Karibu, zungumza na simu, usisubirie television tafadhali. Punguza sauti huko.
Eh?
Shida imetokea.
Shughuli
Kaka yetu wa Mwanza. Shida iko pale pale. Kaka yetu wa Mwanza, natamani sana uendelee, lakini unapopiga simu punguza sauti ya television ama radio.
Hatuelewi sijui.
Huko tutakuwa tunachelewa kuwasiliana.
kufahamiana pia.
Tutapokea simu ya mwisho hapa ili tuende kwenye upande wa ujumbe mfupi. Hello.
Halo.
Habari yako?
Alaikum salamu.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, jambo huko.
Hawajambo. Nani mwenzetu, uko wapi?
Bihalua.
Amina Siribu kutokea Shinyanga.
Kutokea Shinyanga, Amina. Haya, karibu wachina.
Karibu.
Mimi Shida ya ulezi mimi nayo humu ndani. Mume wangu ukimwambia mshike mtoto analia tu mara moja, pengine umebandika kisufuria tu upike mara ubwabwa, anakwambia chukua mwanao, analia. Akinya kidogo tu, labda mtoto amejinyea, zangu mshikizie mara moja, nimuoshe. Chukua mwanao, mimi siwezi osha mtoto. Mpaka kumwambia kwani mnazamie tu tunzaoshe kweli. Nisingezaa ungenifukuza. Nimezaa mtihani. Hiyo shida ninayo mie ndani kuhusu watoto.
Pole sana Wajina, pole.
Yaani tena muambia sana ume waache huo utundu, watusaidie watoto, hawataki.
Asante sana, wamefahamu, wamesikia hao. Fadha atawakilisha walio wengi. Mnaambiwa mwache utundu.
DJ Father, DJ Father umesikia?
Ametulia.
Mimi najua hayo.
Mwache nini?
Hakuna mwanaume alikuwa hayajui. Hapo leo kisu kimegonga mfupa.
Alafu nimependa moja, anakuambia vipi? Nisingezaa
Lawama.
ningefukuzwa.
Angefukuzwa.
Nimezaa mtihani, chukua mwanao.
Unasukumiziwa mtoto.
Hatari. Sasa mtu afanyeje jamani?
Chukua mwanao huyo.
Mnataka nini nyinyi bababa? Mnataka nini? Jamani, tuende tukaangalie kwa upande wa ujumbe mfupi kwa yule ambaye amebahatika huko, ili tukamilishe kwa upande wa mikasa Uswahilini.
Huyu hapa Ali Juma kutokea kule kisiwani Pemba anasema hiyo tabia sio nzuri, wazazi tushirikiane kuwalea watoto. Mwingine anasema mtoto akilia tu analetewa jikoni hinja hinja. Aya, asante, hakuniambia nani wala yuko wapi. Huyu hapa Mwatima Juma kutokea kule Kitope anasema ni kweli wazazi tusishughulikie sana simu kwa sababu zinatufanya tusiwashughulikie watoto wetu na kuwapa yale malezi kama yanavyotakiwa au kama tulivyolelewa.
Wagonjwa wa akili.
Asante. Na hii hapa ya mwisho ni Ibrahim kutokea kule maeneo ya Umbuji anasema hiyo tabia tuiacheni wazazi, tushirikiane. Asante, nimemaliza hivyo.
Jamani, masuala ya simu kweli tunafahamu simu sasa hivi ndio kila kitu. Watu ajira zao zipo kwenye simu, kazi zao zipo kwenye simu, ulaji upo kwenye simu, lakini na watoto wanatuhitaji.
Kabisa. Mapenzi ya watoto ni muhimu sana.
Namalizia la mwisho, tubadilike.
Kabisa.
Na upendo unaanza kwa baba na mama, kwa upande wa mtoto.
Ndio.
Tunahitaji sana tuwe karibu na mtoto kwa malezi mengi. Dada Dida amezungumza neno moja zuri sana kwamba hata katika upande wa afya mtoto unamkuta anakosa afya njema kwa ajili ya upendo tu. Kwa hiyo familia zote ambazo tunajua tunaishi na familia, uwe wengine tunachunguzana tabia, wengine tayari tushaoana, mmebahatika kupata mtoto, basi tuwe na malezi ya pamoja. Hata hospitali tunasisitizwa twende baba na mama. Kwa maana gani?
Ndio.
Kule ukienda unapata baadhi ya vitu vingi, lakini ule mtoto mnapokuwa akija kwa baba anapata upendo, akija kwa mama anapata upendo. Na ndio maana unakuta watoto sasa wanaegemea sehemu moja. Mtoto ukienda, si umeenda mfano umeenda wewe baba na mama, mtoto anatoka ndani anamkimbilia nani, anaanza kumgusa, anakimbilia kwa mama.
Ndio. Kabisa. Jamani, ndio hivyo, kama ambavyo tumeshirikiana kumpata mtoto, basi na kwenye malezi pia tushirikiane. Tufanye kazi tusonge mbele, wanawake, kina mama.
Leo wanawake, kina mama.
Jamani, Wanawake ndio sisi, kina mama ndio sisi, tufanye kazi tusonge mbele. Na mwanamke jasiri humu ndani leo ameingia.
Ndio.
Leo kumependeza humu ndani. Yaani wewe mwite designer huyu jamani.
Tena.
Mwanamke jasiri na kiti chake cha ujasiri tayari. Manake kama nisimwangalie mwanamke jasiri niangalie hivi vitu ambavyo naviona hapa.
Ndio.
Mimi huko ndo naviona zaidi.
Wewe ndio unaviona.
Chapo.
Chapuo.
Fadha nimemwelewa.
Vitu
Hatari, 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 nimemwelewa sana mbona.
Mshono anaona vizuri ulipopita.
Wewe nimemwelewa wala sijaelewa mwisho.
Kabisa.
Umefahamu mapema.
Nimefahamu mwanzo.
Yaani hapa mwanamke jasiri hapa leo.
Sasa mimi nimemuelewa mpaka kwa macho.
Leo hapa safi kabisa. Yaani vitu vile vile vitu vyenyewe kabisa.
Hatari.
Jamani, asante mwanamke jasiri, karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Mtazamaji amekuona, msikilizaji amekusikia sauti. Sasa tunahitaji kukujua ni nani, manake sisi sote humu ndani tunakujua.
Asante kwa majina, naitwa Helen Joseph almaarufu Fundi Mwaminifu.
Leo hapa safi.
Fundi mwaminifu ndiyo huyo jamani, na hivyo vitu mnavyoviona mikono
Mali yake.
Ni kazi yangu mwenyewe mwenyewe kukata, kushona.
yako au mwenyewe, hukusafirisha
Hapana, hapana.
kabisa.
Amini Mungu, yaani ndio kazi yangu.
Fadha, unaviona vitu hivyo?
Yeye ndo anaona zaidi.
Mimi naviona.
Mbona muulize fadha mara ngapi ngapi na kashakwambia anaona kuliko tunavyoona sisi. Amina, mbona mgomvi?
Haya, fundi mwaminifu, karibu.
Asante sana.
Na najua tunakukaribisha kwa mara nyingine kwa sababu sasa hivi manake tunapenda kuona kwamba mwanamke jasiri ambaye tunamleta humu ndani tunamfuatilia hata maendeleo yake, kwa sababu sio kwamba sisi tunafanya CHAPUO amekuja imemaliza.
Ndio, ndio,
Sisi huwa tunaanza
Bado tupo na wewe.
Yaani kwa sasa hivi ukija hapa tunakufuatilia.
ndio, ndio,
tunakufuatilia. Umeona hiyo? Sisi tunakufuatilia. Umerudi chini ama umekuwa?
Maendeleo yako
Manake tujue.
Yaani sio mara ya kwanza kuja.
yakoje?
Kwa hiyo sasa yani tumekufuatilia tukaona mama fundi mwaminifu amekuwa. Kwa hiyo tunahitaji ule ukuaji wako sasa hivi ukoje, kwa sababu kuna mwingine huko ni fundi tu yupo nyumbani anapima, lakini anatamani kuwa kama fundi mwaminifu.
ndio,
Hebu tuambie sasa hivi maendeleo yakoje tokea pale ulipoanza mwanzo mpaka hivi sasa.
ndio.
Jamani Father, unanipa shida. Hebu waelekeze huku, mpe hiyo nani. Tutafanya hiyo kazi. Karibu fundi mwaminifu.
Asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa kabla sijaendelea, napenda kuwashukuru nyinyi sana kwa
Asante.
Asante.
sababu nyinyi kwa upande wangu mimi binafsi mmefanyika daraja kubwa sana kwangu. Tokea mara ya kwanza mlivyopata kunialika na nikafika mahali hapa, nashukuru soko langu limetanuka sana.
Ndio. Jamani ZBC oye.
Chapuo oye.
Chapuo oye.
Hapa wewe kweli.
Kwa nawashukuru sana. Kwa hiyo ni sababu ya mimi kupanda daraja moja kuelekea lingine.
Alhamdulillah.
Nazungumza hivyo kwa sababu mara ya kwanza mlivyopata mwaliko hapa, mlivyofanya kunioji, baada ya kutoka hapo simu zinapishana.
Ndio. We.
Na ninachoshukuru Mungu zaidi, wanasema tulivyokusikia tukajua labda ni fundi mwaminifu tu wa babaifu, lakini baada ya kufika kwenye ofisi yako tukaona na utendaji wa kazi uko vile vile.
Simu zinaita wenyewe wanasema.
Kwa hiyo nashukuru kazi zinazidi kuongezeka kila itwapo leo, Zanzibar na nje ya Zanzibar pia napokea kazi
Ndio. Simu zinaita.
Asante.
sana.
Fundi mwaminifu.
Hongera.
Asante.
Na namna unavyofanya, yani uko tofauti sana na fundi wengine kwa sababu ya vile ambavyo unatuambia hivi sasa.
Mimi naweza kusema kwa upande mwingine niko tofauti. Uliza kwa nini? Kwa sababu mafundi tuko wengi,
Ndio.
Ndio.
lakini mwaminifu ni mmoja tu tokea pande za Melini Mbarali.
Hatari.
Nazungumza hivyo kwamba unaweza ukawa ni fundi, lakini je, ni mwaminifu?
Ni mwaminifu.
Hapo sasa.
Na ili jina umeita wewe au watu wamekuita? Kwamba
Ili jina nilijipa mimi kwa sababu niliona wananchi wanapata shida sana ya mafundi.
Okay. Ndio.
Msiba ni mzito, kila mtu fundi ananiumiza. Nikaona mbona mimi naweza kutoa huduma kwa wananchi.
Ndio.
Basi nikachukua hatua, nikaandika fundi mwaminifu kwenye ofisi yangu na utendaji wangu wa kazi.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa mpaka sasa.
Na wale wanafunzi wako bado wapo?
Nashukuru Mungu bado wapo wengine, nashukuru wamehitimu na wameweza kufungua ofisi zao. Kwa najivunia hilo.
Hongera.
Kuna usemi unasema fundi mkweli ni kinyozi tu, na tumezoea kupigwa chenga kwa mafundi.
Asante sana.
Umewezaje?
Cha kwanza, naipenda sana kazi yangu ya ushonaji sana.
Ndio.
Na pili, ninaiheshimu pesa ya mteja kwa sababu kila mtu anajua mazingira anayozipata hizo pesa.
Kabisa. Swadakta.
Kwa hiyo mimi sio fundi ninayechukua kazi kwa tamaa, kwamba ili mradi naona mteja akaja kuna pesa, njoo njoo. Naiheshimu sana pesa ya mtu na sihitaji kumtia maumivu.
Kwa hiyo fundi mwaminifu, hapo unataka kuniambia kama kazi unakuwa huna muda nayo, unaikataa.
Naikataa kabisa kabisa, sitaki tamaa.
Safi sana.
Vizuri.
Kuna watu wanapiga marundo ya vitambaa.
Na ukienda pale hata kitambaa hajakikata.
Hakuna kitu kibaya kama kumpa maumivu mwenzako.
Kwanza amekisahau siku mbili tu.
Kwa hiyo usichopenda kutendewa wewe na mwenzako
Ndio.
Usimtendee mwenzako.
simtendee.
Aya, fundi mwaminifu, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza hususan katika kada yenu hii ya ushonaji wa nguo.
Okay.
Ndio.
Anaweza akaja mteja anataka ashonewe mshono ambao hauendani kabisa na yeye mwenyewe. Sijui wewe kama ni fundi mwaminifu unatoa ushauri gani ukikutana na jambo kama hilo?
Na wanasema mshono na umbo.
Asante kwa swali lako zuri, kwa sababu katika utafutaji kuna changamoto za kila namna, lakini ninachoshukuru asilimia nyingi sana wengi wananielewa.
Mm.
Kwa hiyo changamoto zinazokuja hususani siku hizi mambo ya mitandao
Mm.
Kabisa.
Anakuja mtu ameuona mshono mtandaoni, anakuletea fundi mwaminifu, naomba unishonee nguo kama hii hapa.
Okay.
Mimi ni fundi na naipenda kazi yangu, nitauangalia ule mshono kisha nitamgeukia mteja wangu. Kwa kukiwa kuna sehemu ya kumshauri, nitamwambia mshono wako ni mzuri, lakini hapa tuweze kubadilisha kidogo ili uweze kupendeza kulingana na mwili wako.
Okay.
Mm.
Sasa yule ambaye ni mbishi changamoto, kwa sababu nguo nitaishona ile ile aliyohitaji, lakini kaja katika mwili isimpendeze.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Kwa changamoto ndo hizo.
Kwa hiyo na hilo pia huwa unamshauri.
Sana naipenda kazi kwa sababu nikimvisha vizuri anakuwa balozi wangu mzuri.
Okay. Father, una
Naomba kidogo mwaminifu, unashona nguo hizi hizi tu za kina mama au na za kina baba?
Ofisini kwangu zinashona nguo za kina mama, za kina baba na za watoto na za shule, yani nguo zote.
Hii
Sijui una
No, zote.
mishono nigeukie kidogo huku niangalie.
birthday una nini, zote zinashona.
Hii mishono uliileta hii,
Ndio.
Eh.
huku mimi ndo naiona vizuri.
Ndio.
Mm.
Hii ndo mishono mipya ambayo watu wanaipenda. Maana umeichagua hii. Haina mabuibui.
Ndio.
Hii ndo mishono ambayo sasa hivi inatamba mjini.
Asante, nashukuru kwa swali lako.
Nageukia.
Elekea huku.
Haya. Lakini Father, mbona unanishughulishiia mtu wangu?
Asante, nashukuru kwa swali lako zuri.
Anamshughulisha hapo
Hizi nguo nilizozileta hususan ni maalum kwa ajili ya kwenye mahori.
Kabisa.
Ndio.
Umesikia Amina mchezo?
Kwenye mahori mwenzangu anahitaji watu
Ndio.
Ngoja subiri kidogo fundi mwaminifu.
kupendeza.
Tushaalikwa holini. Amina mchezo yeye hajulikani wapi wala pedila.
Mm.
Kuna vitu vya kuvaa holini umeviona mama?
Maalum.
Tuendelee mama.
Wala
Nimeviona.
Kwa hiyo hizo nguo ni kwa ajili ya horini.
havivaliwi mchana hivyo. Mm.
Ina maana mtu ana shughuli ya ndugu yake atasema leo ngoja kama dada tubaruze. Alafu hizi nguo ni zile nguo ambazo mtu anakuambia mwaminifu, nataka kupendeza lakini nina tumbo.
Mm.
Naambia tulia, mambo yote mwachie mwaminifu.
Wala.
Kwa hiyo hizi nguo tunashona, kuna vitu ambavyo tunaweka ndani, hata ukishika ina maana zinaenda kubana nini?
Tena
Tumbo.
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 Hizi nguo huhitaji kutafuta sidiria.
Mm.
Sidiria kila kitu kinawekwa humo.
Umo umo.
Kimejiset.
Umo umo, yani mchawi pesa yako.
Kimesetiwa kila kitu.
Father.
Kila kitu kiko umo umo.
Ona hapo kitu kimetulia kabisa hapo, safi.
Unaona?
Na
Imejiset.
Pale ni sidiria.
hizo nguo tayari zina watu ama unashona tu akija mtu unakuwa unauza?
Zipo nguo ambazo zina watu na zipo nguo ambazo nimeweka kwa ajili ya kuuza. Kwa zote zipo nguo, zingine nashona za wateja, zingine nashona kwa ajili ya kuuza.
Ndio. Kuna
Kwa hiyo una design mwenyewe mishono na kila kitu unaweka, mtu anakuja kununua.
Ndio.
Si lazima wale ambao walete vitambaa.
Ndio. Sihitaji ya kusubiri. Mwingine anakuja shughuli ghafla.
Okay.
Nitafanyaje? Lakini anakuja kuna nguo anajaribu, anatoa pesa, anaenda kubaruza horini.
Ala.
Kama bei gani hizi?
Tuseme kama hii. Kama hii.
Katika hizo kwanza, kila mteja na mwili wake ulivyo.
Kabisa.
Kwa maana hiyo atakapofika ofisini, nitamshauri, nitampa maua ya vitambaa, tutapeana bei, kila kitu kitakaa sawa.
Hii hapa mimi na mchezo inamtosha.
Ipi? Lakini Father, mbona kama unaniona ni mimi?
Ndefu sana hiyo.
Si utavaa viatu vya juu.
Viatu vya juu.
Si lazima iburure mkia nyuma unavyoenda
Kwa muda tu.
Hii inakutosha.
kutunza.
Hii nyekundu nyekundu.
Inatausi.
Na fundi, Tuseme nguo kama hizi ambazo umesema labda hizi special yake maholini, na kuna watu wengine unajua wenzetu na sisi hajui kwamba hiki kitambaa kivaliwe mchana, hiki kitambaa labda unawaelekeza, maanake mtu anaweza akakuletea kitambaa akasema mimi nataka labda niende kwenye
Mahorini, ndio. Ndio.
Harusi saa 10 uwanjani.
birthday, harusi saa 10.
Cha kwanza, kila nguo ina mahali pake.
Ndio.
Sawa? Kwa maana hiyo mteja akija labda mwaminifu tunaenda kuoa saa 10. Ina maana kuna mishono ambayo akivaa mchana anapendeza vizuri, ni nguo ambazo nzuri za style, ni mshono wowote lakini sio za utupu. Kwa hiyo huwa namshauri mteja.
Ndio.
Narudia tena, naipenda kazi.
Okay. Kweli.
Nikikuvisha wewe vizuri, lazima uwe balozi wangu mzuri. Kwa hiyo kukushauri ni lazima nikushauri.
Hii hata kama kwa mfano umealikwa sehemu lunch mchana, hii sehemu hoteli nini nafaa au sio?
Hiyo ya
Hapana.
Hiyo haitakiwi mchana.
usiku.
Mbona hiyo nguo kama unatamani
Kitu cha usiku, yani vyote hivyo ni vitu vya usiku DJ
Vya usiku.
usiku.
Faza.
Usiku.
Ndo nafahamishwa hapa.
Hivyo kama kama unamchukulia, mwambie usiku.
Mama watoto.
Fundi mwaminifu, tunafahamu una ofisi yako sasa hivi ni maeneo ya Mbarali pale.
Ndio. Meli 4 Mbarali.
Okay. Labda ni una nguo tu, kwa sababu sasa hivi wateja umetuambia ni wengi, simu zinaita umesema, na katika masuala haya na umesema kwamba unaweka, unashona mwenyewe, una design unaweka pale.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza akawa anahitaji kitu kingine. Sisi wanawake tunatamani tukienda madukani tumekuta nguo lakini tukute na kiatu, tukute sijui na kamtandio,
Ndio.
Yani tumechi kabisa.
tukute na kaperfume, kapochi, si unajua tena.
Ndio.
Labda wacha we.
Mimi mchezo huko wewe uone. Sababu hii nguo wewe unaitazama mbele tu. Umeelewa?
Fundi mwaminifu leo Fadha umempa kazi.
Kampa mshono.
Hebu tuambie labda umewaza hilo jambo au sasa hivi labda tunapata nguo tu au kuna kitu kingine ambacho tunapata tofauti na nguo?
Asante. Ni kwamba pale mbali na ushonaji nimeweka viatu.
Okay.
Mteja akija apate kiatu. Maana unakuta kuna mwingine yuko ofisini. Kuna sare ya kitenge tunahitaji kuvaa kwenye mkutano fulani.
Ndio.
Sasa pale akija akakuta na kiatu kizuri, akakuta kuna handbag nzuri, akakuta kuna perfume anachukua.
Ndio.
Kwa hivyo vyote nikajiongeza, nikaa nimeweka pale ofisini.
Ndio. Kwa hiyo vipo vyote.
Na hata baadhi ya vitambaa vipo ofisini.
Asante.
Okay.
Asante. Kwa hiyo
Yani yupo kamili kamili.
Ameimprove, amekuwa.
naona kweli umekuwa.
Na pia tunafunga na zawadi pia pale. Ina maana mwingine anatoka huko, zawadi nanunua pale, tunaipamba, anaenda kutoa
Umejiongeza
Yaani amejiongeza sana.
Amekuwa kutoka stage moja kuja nyingine.
sana.
Ninawashukuru sana na nyie pia.
Okay. Na sisi tunakupa hongera kwa sababu ya kazi ambayo umeifanya ulivyoanza na ulipofikia mpaka hivi sasa. Na tuseme nguo kama hizi ambazo tunaziona hapa na mtazamaji pia anaziona, kwa sababu tunaona yani kama kuna yani kama umempima mtu hivi, kama umemgeza, na tunaona kwenye huu mdoli kama umemgeza kabisa.
Ndio.
Sasa anaweza jamani, Father mimi napata shida.
Kazi
Sasa anaweza akatokea mtu tuseme anahitaji nguo ya namna hii na huku nyuma kama kumefumwa fumwa hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa anaweza akaivaa mtu kidogo ambaye mwili wake ni mkubwa, lakini ukamfumulia huku nyuma, au unaweza ukamshonea nyingine.
Asante.
Yaani analazimisha mimi nguo hii naipenda kwa sababu ya ilivyo.
Cha kwanza kwa mfano hiyo nguo nyeusi, amekuja mtu mwaminifu naitaka, anaenda kujaribu.
Ndio.
Kwa ina maana kama itambana nitaongeza. Kwa hiyo kama ni mnene zaidi nitamwambia nipe siku 2 na kushonea kama hiyo.
Au unamshonea nyingine.
Sasa utakuta labda nguo kama ya kwangu alafu anahitaji dada. Kwa hiyo ina maana siwezi kuiongeza ikafika, inabidi
kabisa.
Ndio.
nimshonea kwake.
Okay.
Okay.
Na hizo nyuzi nyuma tunazofunga na ambazo zinasaidia pia kubana manyama ya tumbo ubavuni, nguo yake iweze kukaa vizuri
Okay.
Na hizi nyuzi zinafunguka na kufunga au sio?
zaidi.
Inafunguka hiyo.
Ndio.
Yaani unabana saizi yako, na ndio maana mwanzo akasema
Kila size.
Ewa.
hapa haina haja ya kuvaa. Ndio.
Okay.
Sidiria.
Ndio.
Sasa kwenye hizi nguo umesema nyingine unashona wewe mwenyewe.
Nazishona mimi mwenyewe, mimi mwenyewe.
Mwenyewe. Sasa zile ambazo unashona mwenyewe unaziweka tu dukani kwako au tayari umeshakuwa yani umeshaongeza zaidi wingi wa kushona kwamba unapeleka unasambaza, kwamba tukikuta nguo sasa hivi darajani soka hapa tunajua kwamba huyu fundi mwaminifu?
Kwamba kuna duka maalum.
Labda ipo hiyo fursa ambayo umefanya?
Kwa sasa hivi zipo ofisini kwa sababu muda mwingi nakuwa na nguo nyingi.
Zipo ofisini kwako.
Kwa nahitaji kuwahudumia wateja wangu wapate nguo kwa wakati.
Ndio. Mm.
Okay.
Kwa pale ambapo sipo busy ndo napata muda wa kushona kwamba hii nishone niweke kwa ajili ya kuuza.
Kwa kipindi
Lakini vile vile na mpango, kuna baadhi ya watu nishaongea nao katika baadhi ya maduka.
Ndio.
Si muda mrefu kazi zangu zitapelekwa.
Unasambaza huko. Okay.
biashara yako kwa kipindi hichi, maana biashara zenu mara nyingi mnapata oda kipindi cha mwezi ule kidogo wa maharusi harusi, lakini muda ambao mna pointi sana karibu na sikukuu sikukuu.
Wa maharusi.
Sikukuu.
Hichi kipindi cha katikati kikoje? Mnategemea nini zaidi na mnajipa?
Kwa upande wangu mimi nisiwe mwongo.
Mm.
Kwa kweli mimi hakuna mwezi ambao nimejuta kwamba
Mm.
Okay.
saizi sijui napunga nzi.
Mm. Ndio.
Hapana, kwa sababu wateja ambacho wanahitaji kwa fundi ni vitu viwili tu. Wanapenda uwe mwaminifu na uwe unawashonea nguo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana nimekuambia mimi nashona nguo za wateja walioko Zanzibar, zingine mpaka walioko mikoani.
Okay.
Unakuta kuna mtu yuko Mwanza, ana fundi wake wa siku nyingi, anashona vizuri, lakini ni msumbufu.
Okay.
Ndio.
Amepita YouTube, kakutana na interview ya fundi mwaminifu, anachukua namba. Na wengi nafanya hivyo. Na ndio maana
Ndio.
Okay.
niliwaambia kupitia nyie mmeweza kuniinua kiuchumi. Mungu awabariki sana.
Asante, na sisi tunashukuru pia kwamba tumeongeza kitu kupitia sisi
Amin.
Asante.
ZBC pamoja na Chapuo kiujumla, na tumeona una tape, si ndio?
Nashukuru. Hii tepu.
Tepu hiyo
Tape hiyo ni ile ya kupimia.
ya kupimia.
Hii ni ile ya kupimia.
Sasa hiyo kuna watu kwa wale mafundi wa kiume, wale mafundi wa kiume, subiri fadha niache, mafundi wa
Usijifanye mimi. Hebu zungumza tusikie, kumbuka
Ndio.
kiume kuna mafundi wameshasababisha ndoa za migogoro kwenye mahusiano.
Migogoro.
Anaona anampima pale, mara kifua, mara umbo, sijui nini, mahipsi. Sasa wewe ni mwanamke, umetuambia unapima na wanaume wakina fadha, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hujapata hiyo changamoto ya kwamba mtu amekuja na mwenza wake pale, au kwa kina baba hawana shida?
Hapana, nadhani hata baadhi ya mafundi wa kiume wengi hawana shida. Kwa sababu sisi si tunashona nguo za aina zote. Ni sana umeenda hospitali, huwezi ukachagua dokta
Okay.
Unatafuta tibu.
kutibu.
Wengine hawajui hivyo.
Kwa hiyo hata kama tuseme labda mwanaume amefika katika ofisi yangu, mimi pale amekuja ni mteja, nitampokea vizuri, nitamchukua vipimo vyake vya suti,
Unampima vizuri tu.
Mm.
ataondoka baadaye, nampigia simu anafuata.
Na okay.
Kwa ni kazini.
Alafu tupimie fadha.
Ndio maana nimekuja naye
Fundi mwaminifu.
Fadha tunaomba upimwe.
Tena.
Sasa unakuwa na kijumba hivi anavipima huku chini.
Kuna baadhi ya mafundi sasa hivi washafika hatua ya kuwa wanawavisha watu birthday, sijui wana holi fulani zaidi ya watu 10, 15, 20. Sijui na wewe oda kama hizo unazipata au unazihitaji?
Nashukuru Mungu katika hizo huwa nazipata sana, hususan kwenye maharusi. Bi harusi nikimshonea nguo, basi saluni atakaenda kupambwa anaenda ninamvisha hiyo nguo.
Okay.
Okay.
Na kidogo hiyo pia nimeona changamoto. Inshallah wakati wa Mungu ukifika pale ofisini nina mpango pia kuiweka saluni humo ndani kwa mliofika.
Hongera.
Ili mtu akitoka kazini
Yaani tukiingia sisi, tukiingia tunatoka
Tunaingia
afike aoge, apambwe,
full.
Yaani kila kitu
avishwe,
Avae
amalizie
aondoke.
kila
hapo.
aondoke.
kitu.
Kwa hiyo
Ndio.
Huyu fundi wa kimataifa jamani. Fundi mwaminifu mmoja tu.
muogope matapeli.
Watu waogope matapeli.
Ogopa matapeli.
Labda
Fundi, vipi kuhusiana na bei kwa yule mtu ambaye ana haraka na bei zikoje?
Cha kwanza, mishono iko tofauti tofauti.
Mm.
Tunatoa bei kulingana na mshono ambao mteja anauhitaji.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapofika ananionyesha mshono, fundi mwaminifu, mshono wangu ni huu.
Okay.
Basi huu mshono ulionionyesha huu kuna vifaa kadha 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 nahitaji kukuwekea kwenye nguo yako. Kwa hiyo huu utasimama kwa bei fulani.
Fundi mwaminifu, watu wengi wanaweza wakakuhitaji, labda kwa wengine mtu unaweza ukamwambia njoo Melini Mbarali, si ndio?
Na
Ndio.
Haya, wengine huko sasa hivi watu wameendelea kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana vipi? Labda kama kuna mawasiliano ambayo sasa hivi mtu yuko mbali lakini anategea sikio radio pamoja na television ZBC, anakuhitaji fundi mwaminifu.
Ndio. Asante. Katika mitandao ya kijamii asachi tu fundi mwaminifu, TikTok,
Anakupata.
mm.
Facebook, Insta. Alafu namba yangu ya simu ni 0717 07 91 91.
Irudie tena.
0717 07 91 91. Nyote mnakaribishwa.
Asante, sisi tumekaribia.
Asante sana, tumekaribia.
Katika watu ambao ni mabalozi, mmojawapo mimi,
Mm.
Asante, ndio.
unakumbuka? Na kweli ni mwaminifu jamani.
Mm.
Kweli ni mwaminifu.
Hana chenga.
Aka chenga tupa kule. Hapo ni mchele tu.
Nakupeleki huku wala kule, yaani hujutii.
Ujutii kabisa. Fundi mwaminifu, si tunakushukuru sana
Sana.
Asante.
na tena tunakushukuru sana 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 kwa sababu ya
Yaani kipindi leo umekichangamsha.
yani tulichopenda zaidi ni namna gani unavyokuwa.
Mm.
Na ndicho ambacho tunapenda sana kuwaona wanawake wenzetu kila leo tukiwaita hapa, kwamba tukiona maendeleo yao basi tunatamani warudi hapa watuambie, mimi mliponiita siku ya kwanza na sasa hivi sio yule.
Ndio. Mm. Ndipo tofauti.
Kwa hiyo na sisi Fundi Mwaminifu tumependa sana kwa namna ulivyokuwa, kwa namna duka lako sasa hivi, lakini hata we mwenyewe umejiongeza. Na sasa unasema unatoka kazini unafika kwa Fundi Mwaminifu, basi utaoga, utapambwa, utavaa pale pale kila kitu.
Asante.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Father, ulikuwa unasemaje?
Sina mimi usi yangu tu hii midubwesho pale kwenye duka isikae nini?
Isikae?
Isikae bila nguo.
Inakaa ndani, mlango wa vioo.
Mtihani huo.
Mlango ni wa vioo, kwa inakaa ndani.
Na kama unakumbuka kuna kipindi ilikuwa na kiongozi wetu mmoja kuhusiana na hizi siwekwe wazi hata zile nguo za ndani. Sasa hivi ilivyokaa imependeza kwa sababu imevikwa nguo, imependeza.
Sana.
Na mtu anavutia zaidi, akiona hivyo anasema mimi nataka nguo kama hii hapa.
Father anaielewa, anakuambia imependeza. Fundi Mwaminifu, tunakushukuru sana na tunakukaribisha tena kwa mara nyingine.
Asanteni sana.
Tunaamini tukikuita tena hapa sio kama leo, utakuwa umekuwa zaidi.
Asante mpenzi.
Wanawake wote ambao jamani, wanawake ambao utakuwa ni jasiri, basi kila leo wewe sio mtu wa kurudi nyuma, unasonga mbele.
Nashukuru.
Haya, tukaagane na fundi wetu mwaminifu hapa.
Aya, tukupongeze fundi mwaminifu, naamini uaminifu utazidi kuendelea na mambo yatazidi kuwa ng'are ng'are.
Amina.
Sana.
Mimi TID Make Hassan Hadija Hassan nikwambie kwa siku hii ya tatu kwenye Chapuo hatuna cha zaidi, tukutane kesho Mungu akipenda, kwenye Chapuo kama kawa kama kawaida.
Amina.
Hongera sana fundi mwaminifu. Naamini ukija tena hapa yale yote ambayo ulioahidi ambayo utatuwekea yatakuwa tayari yashakuwa vizuri sana. Mimi naitwa Shahamadi Mama Mipango, tuonane kesho panapo majaliwa.
Swala langu kubwa liko hapa. Wengi tunasubiri tuajiriwe. Wengi tunasubiri kujituma kwa kulazimishwa, wakati ajira zipo. Tunaposikia ajira, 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 sio kwamba ndo lazima mtu anakuja kukuchukua akakwambia nikupe ajira.
Mm.
Ubunifu na kitu kingine. Fundi mwaminifu naamini hapa alipo sasa hivi ukimwambia nataka nikuajiri uje hapa ukae ZBC, anakwambia unakaa unanipotezea muda.
Kabisa.
Umenielewa sijui eh? Kwa hiyo ichukue fursa kwamba umesoma. Kusoma kwako sio lazima kwamba lazima mimi nipate ajira serikalini.
Serikalini.
Umeweza kujiajiri na ukasema mimi serikali hata sitaki kuisikia. Na wapo watu kama mfano ndo kama tunavyoona dada yetu alivyokuja hapa mwanzo na sasa hivi vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Tulivyoenda kuona kiduka chake kipindi kile, nakumbuka tulikwenda pale na mwana hawa Rajabu, tulichukua kitenge chetu hapa cha siku cha nini, ni Mama Abduli yule.
Na sasa hivi
Mimi ndo alonipeleka mtu wa kwanza kwa fundi mwaminifu. Lakini nilivyopita juzi duka pia linang'ara. Kwa hiyo muone, ulipata mikopo eh?
Kabisa.
Hapana.
Basi kama hujapata fanya utafute mikopo uweze kuendeleza, kwa sababu kuna mikopo mingi Ali Hassan Mwinyi, Mama Samia.
Napambania mwenyewe kwanza saizi.
Wanataka watu kama nyie ambao mnajiendeleza endeleza, jitokeze tokeze.
Inshallah.
Mimi ya kwangu kwa leo, mimi mama leo umenikosha.
Na hasa mlivyomletea
Kipindi umekichangamsha.
Mdoli, mdoli.
hao hapo watu
Sio mdoli yani amejituma. Mambo hayo
Mshono.
Ah, Fadha kapenda mshono, si aseme tu.
mishono.
Kapenda mshono, umetulia.
Jamani, tunashukuru sana kutoka saa 4 kamili hadi wakati huu, sisi hatuna la zaidi. Tunaondoka na fundi wetu mwaminifu humu. Jamani, fundi mwaminifu, mwaminifu kweli kweli, sio kwamba tunamfyagilia, lakini ni mwaminifu. Tunashukuru sana. Kesho na usiku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo. Mimi naondoka, lakini nitaenda kujigeza, manake naona hivi vitu viko.